Siri ya ujasiri ya Dawidi
Ekyama eky'obuvumu bwa Dawudi.
ndio ilikuwa thème ambayo tulidévelopper siku hiyo.
Haleluya.
Tumesema kwamba siri ya ujasiri ya Dawidi,
Ekyama ekiri mu buvumu bwa Dawudi.
na siku iliyopita
Ate mu nnaku ezo ezayita
tuliintroduire na tukadévelopper,
twasomako ekitono kye twasoma,
na leo tumeendelea na tutalimaliza kwa neema yake Mungu.
ate ne leero tujja gitwala mu maaso oba tugimalirize.
Alors, siku tulianza somo letu
Lwe twagitandika
tukajifunza pointi tatu
twasoma ebintu ebisatu
ama tukajifunza siri tatu
oba ebyama ebisatu bye twasoma eby'obuvumu bwa Dawudi.
ya ujasiri ya Dawidi. Siri ya kwanza ya Dawidi ambayo tulijifunza ile siku ilikuwa kwamba Dawidi alikuwa mtu amempenda Mungu sana.
Ekyali kisooka kyali nti yali ayagala Katonda ennyo,
Dawidi alikuwa amependa Mungu sana mpaka ilikuwa imefikia mu maisha ya Dawidi
yali ayagala nnyo Katonda paka kyali kituuse
alikuwa anataka kila mara kuwa mbele ya presence ya Mungu.
yali ayagala buli kaseera abeerewo mu kubeera kwa Katonda.
Kama vile nasema alikuwa bakimwambia tu Dawidi leo kuna ibada,
Ye nti no singa bamugamba tugende mu maaso ga Mukama, yali awulira ssanyu,
Dawidi amejisikia furaha ndani yake. Kama vile amesema yeye alikuwa anasikia kwamba siku moja ambayo amepitisha mbele ya Mungu inazidi siku 1000 ambayo amepitisha nje ya Mungu.
yali awulira nti no lunaku lumu mu maaso ga Katonda lusinga emyaka 1000 oba ennaku 1000.
Ni kusema upendo ambao Daudi alikuwa naye na Mungu wake ilikuwa upendo kubwa sana.
Kitegeeza okwagala kwe yali alina mu maaso ga Katonda kwali kunene.
Ile ilikuwa siri ya kwanza ya Dawidi.
Ekyo kyali ekisooka.
Siri ya pili ambayo ilifanya Dawidi ujasiri ilikuwa kwamba Dawidi alikuwa mtu wa kutumainia
Ekyokubiri ekyamuwa obuvumu, yali yeesiga ennyo Katonda we 100%.
Mungu wake a 100%. Dawidi alikuwa ndani ya akili yake anajua, alikuwa anajua kama kuna miungu ingine kule nje.
Mu magezi ge yali amanyi nti no waliwo n'ebibumbe ebbali, yali amanyi nti no
Daudi alikuwa amejua kwamba kule nje kuna uweza zingine, lakini Dawidi yeye alikuwa amejua kwamba huyo Mungu wake hakuna mwenye anamshinda, hakuna mwenye anamzidia.
waliwo amaanyi amalala, naye ye yali amaze okutegeera nti no ono Katonda we teri amusinga, teri amusinga.
Sababu tulisoma ile siku wakati iko na pambana na Goliath.
Twakiraba lwe yali ayagala genda kulwana ne Goliath,
Goliath mtu ambaye jeshi ama taifa nzima ya Israeli ilikuwa imeogopa, lakini Daudi anamwambia ule Goliath,
eggwanga nnamba yali emutya oyo Goliath. Naye Dawudi n'amugamba nti no ggwe nja kujjira mu linnya lya Katonda,
mie ndakuya mbele yako na jina la Yesu Kristo, na jina la Mungu. Hata kama wewe umenikujia na maarme yako, umenikujia na hiyo ukubwa wa mwili yako, lakini mimi nakuya mbele yako na jina la Mungu.
newandikubadde ozze n'ebyokulwanyisa n'oleeta ekifuba, naye nze nzize n'erinnya lya Katonda.
Ni kusema Dawidi alikuwa na confiance a 100% na Mungu wake, na hiyo ilimtia ujasiri, sababu Mungu naye anapendaka mtu wa kumtegemea vile.
Tegeeza Dawudi yali mwesigwa ennyo eri Katonda. Kati ekyo kyamuwa obuvumu. Katonda naye ayagala abamwesiga bwe batyo.
Ukisha kwa mtu mwenye wewe moyo wako umejiogopa
Singa obeera atya weetya,
na yeye iko Mungu ndani yako, Mungu anatuangalia anasema ona huyu seka na minimize nguvu yangu ndani yake.
ate nga ye Katonda munda mu ggwe, ye akutunulira n'agamba laba ono nti no tambalirira.
Lakini kama umereconnaître que mie niko mtoto wa Mungu na huyo Mungu ana uweza juu ya uwezo yote, naye anajimanifeste yake.
Naye singa otegeera nti no nze ndi mwana wa Katonda, n'oyo Katonda alina amaanyi ate naye yeeraga.
Haleluya.
Amen.
Tukapita msiri ya tatu
Ne tugenda mu kyama ekyokusatu kya Dawudi, kitwayogerako
ya Dawidi ambayo tulisema kwamba Dawidi ndani ya maisha yake
nti no mu bulamu bwe
alifanya maisha ya kuabudu na kusifu ikakuwa maisha ya kawaida yake,
yakola obulamu bw'okusinza n'okutenda ne bubeera kati part of his life,
ikakuwa vie au quotidien ya Dawidi.
ne kibeera ekitundu mu bulamu bwe.
Donc Dawidi kama ayaloue,
Ye oba tanasinza
Dawidi kama ayadore,
oba tanaba n'okutenda oyo Katonda nga tanakwelulira buliwo.
hayasikia bien. Huyo Dawidi alikuwa mfalme.
Yali kabaka
Sasa vile tuko hapa na nchi Uganda kwa mfano, tunaona Papa Museveni, tunaenda nchi yetu Kongo tunaona Papa Tshisekedi.
nga waneeno tulabawo Pulezidenti Muzeeyi Jjajja, eri ne tulabawo Kiki.
Ni kusema ni mtu ambaye ameheshimiwa nchi mzima, numero 1 wa nchi.
Ye muntu aweereddwa ekitiibwa mu ggwanga lyonna, oyo ye yali namba 1 Isirayiri.
Daudi alikuwa numero 1 wa ufalme ile ya Israeli. Lakini Biblia inashuhudia kwamba Daudi alikuwa amechezea Mungu mpaka munivoke na kaputula inaweza kumtoka mkiuno yake.
Naye Bayibuli eraga nti no yali azinira Katonda nti no paka ne gundi engoye ne zigwa wansi.
Do alikuwa amejisahabu. Alikuwa anasahabu ukubwa ya ufalme wake.
Yali amaze okwerabira,
Lakini alikuwa anaelewa kwamba sababu niko mbele ya Mungu, yeye ambaye yuko juu ya ufalme wangu, sababu ufalme wa Mungu inakuwa juu ya ufalme wote hapa duniani.
naye ng'amanyi nti no ndi mu maaso ga Katonda, ali waggulu wa bwakabaka bwange, Kubanga bwakabaka bwa Katonda bubeera waggulu bwa buli bwakabaka.
Daudi alikuwa amesababu, ametia kwanza ile ufalme wake chini.
Ye n'akwata obwo bwakabaka bwe n'abuteeka wansi.
Alikuwa anasifu na kuabudu Mungu.
Kutenda
Ikakuwa sa vile passion ya David.
ne kibeera nga ekitundu ku bintu
Donc ni kusema anajikuta kabisa inakuwa sa vile mtumishi aliinterprete, inakuwa kipande ya maisha yake.
ky'alowooza buli lunaku, ne kibeera kitundu mu bulamu bwe.
Mpaka Biblia iko nasema nini?
Paka Bayibuli n'egamba nti bwe yakaddiwa
Daudi wakati amezeeka amejikuta, nimezeeka, nimekuwa mkubwa.
n'alaba nti no nkaddiye,
Daudi akafanya loi kwa Israeli.
n'ateekawo amateeka mu Isirayiri,
Ikuwe loi yenye itakuwa perpétuée, manake kusema wakati atakufa ile sheria ibakie ndani ya Israeli.
ebeere amateeka g'ezzadde n'ezzadde mu Isirayiri yonna.
Na ile sheria ni nini? Sifa na maabudu.
Ate kyali ki? Okusinza n'okutenda.
Sababu Daudi aliangalia anasema, bo, wakati nilikuwa na nguvu, nilikuwa mzima, nilikuwa naabudu baba, nilikuwa na msifu huyu baba, lakini nachoka sasa na inawezekana ndaweza kufa sijue siku gani.
Kubanga ye yalaba nti bwe nalina amaanyi nga nkyali mulamu, nali nsinza, nali ntenda, naye kati nkooye, naye tekirabika nninja okuvaawo.
Lakini kama nikienda hivi, hawa batu wenye nilikuwa na dirige, labda nyuma yangu batasahau kitu nilikuwa nimefanya.
Naye bwe ŋŋenda bwe nti, bano be nali nkulembera emabega wange bajja kwerabira kinene.
Wacha niifanye loi.
Kankifuule kya tteeka.
Haleluya.
Amen.
Imagine paka mu niveau ya ville.
Fumiitiriza okutuuka mu ngeri ng'eyo.
Tuko na ba president benye biko nafikiria kuchanger constitution tu.
Abalala bo bafumiitiriza okukyusa gundi constitution, naye okulekawo ekiyinza okuyamba abantu tebakiri.
Lakini kuacha kitu yenye inaweza saidia batu mu maisha habiko wako. Kuwafikiria kusema kama mie wakati ndatoka bu president niache hiki kitu kenye kinaweza saidia batu kubapeleka ku mapenzi ya Mungu, lakini haiko.
Okulowooza nti no bwe naavaawo mu bukulu buno ndekewo ekintu ekiyinza obatwala mu maaso, tekiriwo.
Banafikiria maendeleo zao tu.
Balowooza ku byabwe.
Tusomee ndani ya 1 Chronique 23, utakamata 1 na mpaka 5 yake.
Basi Daudi alikuwa mzee na mwenye siku nyingi, akafanya Solomono mwana wake kuwa mfalme juu ya Israeli wote.
Ndio. Ndio.
Akakusanya wakubwa wote wa Israeli pamoja na makuhani na Walawi.
Akakusanya wakubwa wote wa Israeli pamoja. Ndio.
Walawi wakahesabiwa toka miaka 30 na zaidi, jumla yao kwa vichwa vyao mtu kwa mtu ilikuwa 38,000.
Na, ndio. Ndio.
Wa hawa 24,000 walikuwa kwa kusimamia kazi ya nyumba ya Bwana, na 6,000 walikuwa maakida na waamuzi, na 4,000 walikuwa wachungaji mlango, na 4,000 walisifu Bwana pamoja na vinanda ambavyo nilivifanya.
Ndio. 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 Ndio.
Daudi akasema, kusifu navyo. Amina.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ndani ya usome ambao mtumishi ametufanyia, iko habari kwa naongelea mfalme Daudi.
Waneno bali mu kwogera mu mawulire ga Dawudi nga bwe mbadde njogera waneeno.
Kama vile nilikuwa naongea hapa tayari. Daudi ndani ya ufalme wake aliongoza Israeli.
Ye mu bwakabaka bwe yakulembera Isirayiri, naye ye n'atandika okufumiitiriza, ntandise okukoowa, amaanyi gatandise okunkendera, kati nkole ntya?
Lakini mwenyewe akaanza kujiangalia. Antuka nimeanza kuchoka. Nguvu haiko tena ndani ya mwili yangu. Akasema sasa nifanye nini? Akaconvoquer conference, akaita mkusanyiko.
N'ateekawo lukuŋŋaana,
Kama vile mtumishi anasoma, akakutanisha presque ba.
abakulu banjawulo,
Sasa akarepartir
n'atandika obbaawulamu
kama vile alisoma, anagawanya vile mtumishi anatusomea pale.
n'abagabanya bwe.
Sasa kule mwisho anasema nini?
Ate eri awasemba n'akwata 4,000 mu abo abantu,
Akabeba 4,000 kati ya wale Walewiti. Anasema nyie 4,000, kazi yenu itakuwa nini?
naye ng'agamba mwe 4,000 omulimu gwammwe guli gutya?
Usiku na mchana kukuwa na sifu Mungu kule ku hekalu.
Ekiro n'emisana okusinza mu weekaalu.
Haleluya.
Amen.
Unafikiria vraiment, unaelewa kitu ambacho Daudi amefanya hapa?
Ofumiitiriza ekintu Dawudi kye yakola wano.
Yeye alikuwa mtu wa kuadore Mungu.
Yali muntu asinza Katonda, yali muntu ye ng'ayagala mu kitiibwa, ng'ayolowooza bwe nagenda
Alikuwa mtu wa kusifu Mungu. Lakini anafikiria sema sasa nitaenda, œuvre yangu isibakie en vain.
nti no eyo okwolesebwa kwange kulekebwewo ng'ateeka,
Wacha niache na établir sheria ambayo itakuwa imefanyika nyuma yangu.
kibeere ng'amaze okugenda.
4000 personnes kazi yabo tu ni kufanya nini?
4,000 egy'abantu omulimu gwabwe kubeera kusinza n'okutenda mu hekalu.
Kuabudu na kusifu Bwana ndani ya hekalu. Haleluya.
Amen.
Sasa enye nakuwa shida leo katika maisha yetu, enye mimi nimefanya observation hapa kwetu Kubetsaida,
Kati ekizibu nga leero nze kyendabye wano
nawaza tushakaachia ile mambo ya kusifu na kuabudu kubaimbaji.
twakirekera abayimbi
Wakati unasikia njo vile tunaita kwaya Bwana ama light kwaya, ni kusema tunaachia light kwaya hiyo muda.
oba light kwaya oba abo be 4,000 nyinza 4000.
Njo unaongea mzuri, sababu light kwaya iko kama 6 personnes. Daudi alifanya nini? 4000 personnes.
Oli yakola 4,000.
Est-ce que naweza ukijiunga mile 6 personnes tutaenea 4000 Daudi aliacha?
Kati simanyi oba tweyunga awamu tunaweza 4,000.
Ile iko kitu kabambe sana ambayo nimeona hapa Bethsaida.
Ekyo ekintu ekikulu kye ndaba.
Haleluya.
Amen.
Vraiment inaweza kuwa mzuri tubadilike kama yule nilikuwa niongea tena muda uliopita.
Kiyinza okuba kirungi okukyusamu.
Kusifu Mungu na kuabudu Mungu haiko ya kwaya peke yake.
Okusinza n'okutenda Katonda si kya kwaya.
Unanielewa?
Amen.
Sio kwa sababu wameita kwaya Bwana ama wameita light kwaya ni bao njo banapasa abudu Mungu tu.
Si lwakubanga nti no bayise nti no abo bokka be balina okusinza, ekyo kya okusinza Katonda n'okumu
Hapana, hiyo ni kosa. Kusifu Mungu na kuadore Mungu iko obligation ya kila mmoja.
kiringa obligation ya buli muntu, etteeka.
Daudi kama mtu yeye alitiaka 4000 personnes, sa vile mwanadamu.
Dawudi ng'omuntu ye yateekaawo 4,000.
Inawezekana ilikuwa sawa sawa na akili yake.
Kiyinzika kyali mu magezi ge okusinziira, naye Katonda ye tomuteekako enkomo ya 4,000.
Lakini Mungu yeye aweze kudelimite 4000 personnes. Babo tusomee kwanza Psalm 100 1 na 5 yake. Uelewe kwamba kusifu Mungu haiko ya kwaya.
Zabuli 100
Ama haiko faveur juu unaweza louer Mungu ama kuadore Mungu iko faveur tuko tunakuomba, hapana. Ni obligation. Psalm 100 1 na mpaka 5 yake.
100 emu mpaka kutano.
Ndio.
Mufanyie Bwana shangwe ninyi inzi zote
Mfanyie Bwana shangwe. Papa, rudilia mzuri. Nyinyi inzi Kongole, Rwanda, Burundi.
zote, oba Mukongo oba Muzaire oba mutya, olina okusinza.
Tuendelee. Tuendelee baba.
Tumikieni Bwana kwa furaha, kujeni mbele yake kwa kuimba.
Ndio. Abaseme kwaya hapa tu njo ikuye mbele yake kwa kuimba.
Waneno tebagambye nti no kwaya yokka, si Boneja yokka bayogera nayo.
Haiko Bwana Yesu ndio biko naambia pale. Tuendelee.
Tatu.
Ndio.
Mujue kwamba Bwana ni Mungu, ni yeye ambaye alituumba na sisi ni wake, sisi ni watu wake na kondoo za malisho yake.
Ndio. Ndio.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, na katika viwanja vyake kwa sifa.
Ndio. Hallelujah.
Mshukuru na kubariki jina lake, kwa kuwa Bwana ni mwema, rehema yake ni ya milele, na uaminifu wake vizazi na
Yes. Na vizazi. Haleluya.
Haleluya.
Biblia iko nasema ambao mahali mtumishi ametusomea.
Bayibuli eyo yeyogera
Nchi zote.
tino amawanga gonna.
Kama tukishuka tena chini kidogo, tunaweza sema kabila zote.
Singa tukka wansi tuyinza okugamba buli lulimi
Mumusifu Bwana.
mutende Katonda.
Donc wewe na mie vile tuko,
Nti gwe nange nga bwe tuli, obeere mu kwaya oba togirimu, oyitibwa okusinza oyo Katonda.
na ukuwe ndani ya kwaya na usikuwe ndani ya kwaya, unaitwa kusifu Mungu. Tena anaendelea pale kwenye mtumishi ametusomea, muingie ndani ya hekalu yake na shangwe na nyimbo kwa midomo yenu.
Ate nayogera nti no muyingire mu yeekaalu ye nga mulina ennyimba mu kamwa,
Sasa vile niko naongea kila siku hapa banduku, Mubesada tunakuwaka na ile kitu mpaka moderator anaweza sema banduku, muimbie Mungu, imbie Mungu.
nga bwe njogera wano buli lunaku.
Sasa unajiuliza,
Paka akulembere olukungano ya ateekamu muyimbe muyimbe, simanyi oba oyagala tukuhudere.
uko nawaza kuimbia Mungu tukubembeleze ndani yake tena? Siko devoir yako. Hapo utusomee na Psalm 156 yake kwanza.
Ekyo kiba Psaume
150 na 6 yake. Ndio.
156, Zabuli 105
Ndio.
n'olunyiriri lwa 6 inasema hivi, 156, kila mwenye pumzi asifu Bwana, musifu Bwana.
Yes, mzee. Ndio. Kila mwenye pumzi.
Amina, haleluya,
Haleluya. Wenye pumzi, haleluya.
amen.
Jua kwamba wakati unafika fasi kwenye biko naabudu Mungu,
Mtegera nti W'otuuka singa otuuka gye basinza, ojja kuba oba oli mulamu ako kaseera.
Sababu utakuwa tuko mzima ile saa. Mungu anakuambia ufanye nini?
Katonda ye akugamba nti no musinze.
Umusifu. Haleluya. Kama utakuwa donc usimsifu, tutaanza kwa tunafanya hapa hivi. Kama ukikatala kumsifu Mungu, maana yake tutaconsider wewe kama ushakufa.
Bw'oba ogaana omusinza,
Lakini kama utakuwa uko mzima ile siku, sawa vile leo, sawa vile siku ya tatu, sawa vile siku ya Mungu, ndio tunakutanaka hapo.
tujja kuconsideringa nti n'oli mufu.
Wakati uko mundani, juu ya ile uzima tu ambao utakuwa nayo, ndakuwa na kusi uingie ndani ya sifa na maabudu.
Naye bw'obeera muno munda, lw'obulamu obwo bw'onaabeera nabwo, nze naawe nkusaba tuyingire mu kusinza,
Haleluya. Sababu iko obligation.
kubanga kyo kyateeka,
Haiko kukubembeleza ambao moderateur iko na kubembeleza.
si kwegayirira nti no bakwegayirire banna, naye ate oba tukikola ng'abakulembera olukuŋŋaana, kiba okuyambagana.
Na kama tunakifanyaka ile kitu kama vile wa moderateur ni kusaidiana tu. Labda na wewe unafanyaka mabombase sababu ulikuwa haujuake, lakini leo umejua kwamba kila mara nikikukusanyika na wenye kumwabudu na kumsifu Mungu, na mimi napasha fanya nini?
Oluusi naawe okolamu embutu kubanga wali tomanyi, naye leero omaze okutegeera nti no buli kaseera singa nnyingira mu kusinza kwonna, nange nnyina okugattako eddoboozi lyange.
Napasha muabudu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Kembona yaawe.
Ile ikuwe devoir à domicile yako.
Ekyo kibe kyateeka homework.
Unajitia tu mkichwa kama wakati mimi naona biko na sifu Yesu,
Newammwe musinze, newaffe.
nisisubirie wanyambie kama ndugu sifu na wewe, hapana.
Sirina okulinda baŋŋambe nti no naawe otende, naye nange kennyini nnyinza okutegeera nti no nnyina okuyingira kubanga tteeka lyange.
Lakini mwenyewe napasha kujua kwamba nitaingia ndani ya kusifu Mungu sababu ni devoir yangu. Haleluya. Tutaendelea na somo yetu.
Katweyongereyo.
Sasa kitu nilitaka leo tudevelope mchana wa leo ni kwamba faida gani
Leero luno eno omugaso ki kye njagala twogerako?
ambayo mimi na wewe
Mugaso ki nze naawe abayitibwa abasinza
ambayo tunaitwa wa adorateur de Jésus, à chaque fois tunaadore Yesu tutakuwa tumekipata?
mu buli kaseera lwe tumusinza tufuna ki?
Sababu unajua Mungu anafanyaka kila kitu na objectif.
Lw'obanga okimanyi Katonda akola buli kintu ng'alina ekigendererwa.
Kwa nini anafanya adoration na louange kwa obligation?
Lwaki akikola nti no kibeere obligation?
Iko na objectif ambayo iko na visée nyuma yake.
Kubanga alina ekigendererwa ky'aluubirira.
Mungu ni wa bien sana. Kila kenye anafanyaka, sababu vile nilihubiri tena siku, kila kenye Mungu anafanyaka ni kizuri tu.
Buli ye ky'akola kyo kibeera kirungi.
Anakupatia obligation ya kumwadore.
Akuwa etteeka ly'okumusinza ng'akimanyi nti no waliwo okuganyulwako.
Anajua nyuma yake kuna faida yako, kuna faida yangu. Haleluya.
Amen.
Unataka ugundue faida ambayo iko nyuma ya kumsifu na kumuabudu Bwana?
Simanyi oba oyagala kutegeera
Tutaanza na faida ya kwanza.
omugaso ogusooka.
Faida ya kwanza ambayo tumepata ndani ya kuabudu na kusifu Mungu
Ogusooka mu kusinza n'okutenda kuba omukisa.
ni baraka. Haleluya.
Amen.
Unajua neno la Mungu hii Biblia hii, muko mambo mingi humu enye naomba kila siku.
Ekigambo kya Katonda mulimu ebintu bingi.
Ndio maana tu uko na furaha ku kanisa.
Beera ng'osanyuka okujja,
Sababu kila siku tunaongezeaka neno moja kwa neno lingine.
kubanga buli lunaku twongerako ekigambo.
Labda wewe bashaka kuhubiria kwamba kutolea njo kuna baraka tu. Labda njo yenye unajua.
Oluusi gwe bakugamba nti n'okuwaayo gwe mulimu omukisa gwokka, n'omu magezi g'oyinza okirowooza,
Labda wewe umejua wewe kwa akili yako kwamba wakati mimi nabarikiaka, sababu Biblia inasema mkono yenye kutoa njo inapokea.
kubanga Bayibuli etugamba nti no omukono oguwaayo gwe guweereddwa.
Labda njo yenye unajua tu. Lakini acha nikuongezee ingine sekele ya baraka.
Kankwongereko omulala.
Ni kwamba ndani ya sifa na maabudu
Mu kusinza n'okutenda mulimu emikisa.
kuna baraka. Kuna mtu anataka baraka siku ya leo. Tusiko tunafanya hypocrisy, kila mtu kuna lazima ya baraka bandugu.
Ani ayagala mikisa? Ffenna twagala emikisa, kubanga
Sababu wakati unaishi par exemple, unaona mwenzako anabarikiwa mkitu fulani.
bw'obeera ng'olaba muno aweereddwa omukisa,
Kama vile mwanadamu, na sisi tunanungunikaka, tunafadhaikaka.
tubeera nga twemulugunya oluusi,
Lakini wakati tunaweza fikia sie bote tumebarikiwa, ni kizuri sana.
naye singa tutuuka buli omu ng'aweereddwa omukisa mu level ye,
Lakini shida ni sie sisi bote kujitia namna gani tutafuta hiyo baraka.
naye kisinziira tugunoonyeza tutya.
Ndio maana nimekuongezea tena siri nyingine leo ya kwamba ndani ya sifa na maabudu kuna baraka.
Kankwongereyo ekyama ekirala. Mu kusinza n'okutenda mulimu emikisa.
Mtumishi, utusomee Biblia.
Katusomeko
Utusomee Mathayo 4, utaanza 8 na 10 yake.
Matayo 4. Tena shetani akamchukua hata mlima mrefu sana, akamwonyesha falme zote za ulimwengu na utukufu wao.
Tena shetani akamchukua. Ndiyo.
Akamwambia, haya yote nitakupa kama ukianguka kuniabudu.
Akamwambia. Shesi.
Ndipo Yesu Alimwambia, kwenda zako shetani we, kwa sababu imeandikwa, uabudu Bwana Mungu wako tu, umtumikie yeye peke yake.
Yesu akamwambia. Yes. Yes.
Amina.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Alors, neno hii iko conversation ya Yesu na shetani.
Kigambo kino Luno ebeera njogera ye Yesu ne Sitaani.
Wakati Yesu anamaliza priere yake,
Yesu ng'amaze okusaba kwe kw'ekisiibo, Bayibuli egamba nti no Sitaani yamwetikka.
Biblia inasema shetani akamubeba. Sasa hii verse ambayo mtumishi ametusomea, Biblia inasema kwamba shetani akamubeba Yesu kumlima juu sana.
Kati wano we tusomye nti no Sitaani yamwetikka n'amutwala waggulu, n'amutwala eri ku kasozi, n'amulaga ensi yonna, n'amugamba sooka olabe, olaba eri e Congo, Uganda yiiri, Rwanda yiiri,
Anampandisha kule juu kabisa. Kisha anamuonesha sasa dunia mzima. Anamwambia angalia kule. Unaona Kongo ile iko pale. Uganda ile iko pale. Rwanda ile iko pale. Anamuonesha kule Kongo maoro zeziko kule Kongo.
gold eziri eyo Congo ne Somalia, amafuta gali Somalia,
Anamuonesha petrole zeziko kama Iran. Anamwambia unaona zile zote zile.
akugambalaga byonna ebyo bya.
Kama uki prosterne na kuniabudu mie shetani,
N'amugamba singa onsinziza just one second,
ile mali yote nyoko naona kule nitaikupatia.
byonna ebyo by'olaba nja bikuwa.
Haleluya.
Amen.
Yesu anamwambia nini?
Yesu n'amugamba nviira, nviira, kyawandiikibwa
Ondoka shetani. Imeandikwa kwamba utatumikia na utaabudu Mungu peke yake tu.
ojja kusinza oba okuweereza Katonda yekka.
Unajua huyu shetani
Omanyi ono Sitaani ono
alikuwa mbinguni
naye yali eyo gye tuluubirira ogenda,
na mwenye alikuwaka kiongozi wa sifa na maabudu kule mbinguni kwa shetani.
eyali mukulembeze ow'okusinza n'okutenda.
Haleluya. Alo, wakati shetani alikuwaka mdunia,
So kati bwe yajja mu nsi n'atandika okufuga wano eno.
akaanza tawala hapa kudunia. Sasa hii siri ambayo mimi nakwambia hapa, shetani alikuwa ameijua kwamba ndani ya kuabudu na kusifu Mungu kuna baraka.
Kati kino ekyama kye nkugamba wano, Sitaani yali amaze okitegeera nti no mu kusinza n'okutenda mulimu emikisa.
Sasa anasababu kama huyu Yesu mweko anaongea naye njoo mwenye baraka.
Ne yeerabira nti nono Yesu gw'ayogera naye ye nannyini mikisa.
Haleluya. Haiko nataka mwambia kama ukiniabudu nitakupatia hizi baraka zote.
Ayagala mulaga nti no singa onsinza nja kuwa bino ebyo.
Aloke huyu mwenye kwa anamwambia atampatia njoo mwenye nazo.
Ate ono gwe bayogerako ye nannyini byo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa tufanye simple observation.
Kati tukole observation.
Baimbaji wenye unayua,
Abayimbi be mumanyi babeere b'ensi,
bakwe ba dunia, bakuwe benye banaimbia Mungu.
babeere abasinza mu Katonda.
Kweli ushasikia kabisa mwimbaji ule mwa amekamilika bien, kama akiimbia shetani na anakamilika bien bien muimbaji yake, si ni batajiri mdunia hii bongo?
Wali omaze okuwulira omuyimbi singa ayingirirawo sitaani, be bagagga singa akolagana ne Sitaani
Nikutaiba Michael Jackson. Michael Jackson alikuwa tajiri, Balake Dube, bengine na bengine unajua baimbaji ya dunia.
ng'aba Michael Jackson, Balaike Dube n'abalala b'ensi.
Ni kusema wakati bana prostena bana abudiaka shetani, bana barikiwa kale, ni kweli.
Kitegeeza lwe bamusinza bafuna omukisa.
Ndio maana huyu shetani kwa anamwambia Yesu vile, anasema nitaikupatia.
Ky'oba olaba ono Sitaani amugamba Yesu nja bikuwa.
Haleluya.
Amen.
Kama tu ni mwimbaji mwenye anasimama muimbaji yake, kama ni kuimbia shetani, anakisimama tu bia mkuimbia shetani, bana kuwaka batajiri.
Singa ayimirira bulungi mu kusinza Sitaani, n'omuyimbi yenna ayimirira bulungi okuyimbira Katonda, naye afunamu. Simanyi oba olinayo b'omanyi abayimbira Katonda, nabo bagagga,
Ba Ari Papa, ba Michel Bakenda leo ni ba jeune garçon,
bakyali bavubuka babakenda, nabo bagagga.
ni batajiri, si vile ndugu mpendwa? Sasa shida hapa, bale benye unakutaka haiko ni mkimungu, haiko ni mdunia, njoo nakuta iko mwimbaji mwenye yuko maskini.
Oluusi
Lakini kama ni sujet d'adoration tu wa bien mwenye anasimama, kama ni wa bien bien wa Mungu, ni batajiri.
bona bagagga abasinza Katonda.
Haleluya. Ile ni kweli. Unaona tu mtu anaweza anza huduma yake polepole ndani ya adoration, lakini mwisho mwisho tu ni babarikiwa.
Atandika obuweereza bwe mpola mpola mu kusinza, naye paka ajja kuweereddwa omukisa.
Ile ni kweli. Haleluya.
Amen.
Na unataka kuwa mbarikiwa kupitia tu kumwabudu Yesu na kumsifu.
Naawe simanyi oba oyagala okuweereddwa omukisa okuyitira musinza n'okutenda.
Hakuna recrutement ndugu mpendwa, hakuna formation.
Teri kwewandiisa,
Ni kukua tu na ile utayari kama mie niliumbwa kwa sababu ya kumwabudu Yesu.
kiri ku ggwe okubeera mwetegefu ng'okimanyi nti no natondebwa okumusinza.
Baraka zitakuwa nyuma yako. Haleluya.
Amen.
Sasa mwi vitu mbili mimi naongea hapa, labda inaweza kukutia mconfusion.
Mu bino ebintu ebibiri kiyinza okuteeka mu confusion.
Manake Papa John yuko anatuambia tuanje mbia shetani tutabarikiwa.
Ayagala tuteeka tusinzire Katonda, sitegeeza bwenti.
Asimaanishe hiyo. Haleluya. Lakini nitaka kuonyesha kwamba hiyo kitu iko kweli na amina.
Njagala kulaga nti kintu ekintu kya kati omanyi awaliwo enjawulo.
Sasa unajua kwenye difference iko, Pale benye niko nakwambia banya banaimbiaka dunia
Abo abayimbira ensi, Ekituufu baweereddwa omukisa.
ndio banabarikiwaka. Lakini utofauti sasa iko wapi?
Naye enjawulo ki?
Na bale ambao ni wa adorateur ya Jésus, baraka yabo iko tofauti wapi?
Njawulo ki?
Ni mwisho wao sasa ya maisha yao.
Enkomekerero y'obulamu bwabwe weetulabira.
Haleluya. Sababu tukiangalia mu repertoire benye balikuwaka batajiri ndani ya buimbaji ya kidunia, mwisho yabo ilikuwa mbaya sana.
Kubanga singa tutunuulira abaali bagagga, enkomerero yaabwe yali mbi.
Haleluya. Hapo tusomee kwanza Biblia. Utusomee Proverbe 10:22 yake.
Engero 10:22.
10:22 yake. Ndani ile baraka mbili kuna utofauti. Ule mwenyewe amebarikiwa ndani ya uimbaji ya kishetani na ndani ya uimbaji wa kimungu kuna utofauti.
Mulimu enjawulo ey'emikisa.
Nimesema ni mwisho wake ndio tofauti na kuwaka.
Enkomekerero yaabwe yereeta enjawulo.
Banaweza vuma bote ba Michael Jackson balivumaka, lakini mwisho yake puf, kama vile bougie imezimikaka.
Bonna beegulumiza ennyo ne bagenda waggulu.
Umeshaipata papa?
Yes.
Ndio, tusomee basi.
Proverbe 10:22.
Ndio.
Engero 10:22.
Yes.
Baraka ya Bwana inatajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Aha. Yes. Haleluya.
Amen.
Nikwambia kama tofauti sasa ya hii baraka mbili, ule ambaye ameamua kumimbia shetani ndiyo atabarikiwa, ni kweli, lakini mwisho wake ni kuharibifu tu.
Nkugambye nti nno enjawulo. Oli asaze okuyimbira sitaani ajja kuweereddwa omukisa kituufu, naye enkomekerero ye kijja kuba obwononefu.
Lakini huyu mwenye aliamua kukuwa na abudu na kusifu Mungu, baraka yake itadumu milele, haita sababu Biblia inasema baraka ya Mungu inadumu, haichangike na huzuni.
Naye ono ye yasalawo abeere ng'asinza n'okutenda. Bayibuli yeegamba emikisa gya Katonda giwangaala, tekigattibwamu obusungu oba okubonaabona.
Sababu ukibarikiwa na Mungu hakuna siku utaregreteaka,
Kubanga singa oweereddwa omukisa ne Katonda, teri kwejjusa, biwangaala n'abaana bo balibiryako.
na hiyo baraka ya Mungu itadumu. Haleluya. Ni kusema kwamba
Aha.
siri ya kwanza ama faida ya kwanza ya kusifu na kuabudu Mungu, kuna baraka, na hiyo baraka haitafatishwa na machungu yoyote ama manunguniko yoyote.
Nti n'omugaso ogusooka ogw'okusinza n'okutenda Mukama mulimu emikisa. N'egyo emikisa tegiringirizibwamu okukaaba kwonna.
Siri ama faida ya pili ambayo tunaikuta ndani ya kusifu na kuabudu Mungu ni kwamba sifa na maabudu
Ekyokubiri kye tufuna mu kusinza n'okutenda, nti no okusinza n'okutenda
inaweza ya kufukuza mapepo mabaya.
kulina obuyinza obugoba emizimu.
Haleluya.
Amen.
Ile nakwambia kweli naamini. Kama tu unaingia mu louange et adoration yenye iko bien certifié, bien concentré, pepo mbaya zinafanyaka ni zinakimbiaka.
Singa oyingira buziba mu kusinza n'okutenda, emizimu gidduka.
Unaweza jiuliza wewe peke nguvu ile inatoka wapi ya kufukuza mapepo hii?
Oyinza okwebuuza amaanyi ago gavaawa, naye tojja bitegeera.
Hautakiua. Mtumishi, tusomee neno la Bwana.
Katusome
Utusomee 1 Samuel 16 22 na 23 yake.
Samwiri ekisooka
1 Samuel 16 22 na 23.
16,
Tumesema kwamba ndani ya sifa na maabudu kuna uwezo ya kufukuza pepo mbaya.
mulimu amaanyi agagoba emizimu emibi.
Kama unataka kuwa unafukuza pepo mbaya ndani ya maisha yako,
Oba oyagala kubeera agoba mizimu, beera asinza n'okutenda.
ukuwe na sifa na kuadore Mungu, wewe utajionee. Voilà, papa amesoma ile neno iko habari ya Saulo na Dawidi.
Gano mawulire ga Sawulo ne Dawudi.
Wakati Isaya alileta Dawidi mbele ya mfalme Saulo,
Waneno bwe bamuleeta,
Saulo akasema, akamwambia baba yake na Dawidi, anasema nakusii uniachie Dawidi, sababu mimi nafurahikia Dawidi.
Sawulo n'amugamba, nkwegayiridde ndekere ono mwana, kubanga nze musanyukira.
Na wakati hiyo Saulo alikuwa amezeeka na amekuwa mgonjwa.
Ate akaseera Sawulo yali amaze okukula.
Alo, Biblia inasema ndani ya usomi ambao mtumishi ametusomea,
Kati awo we tusomye,
kila mara Dawidi alikuwa akikamata ile vyombo ya muziki. Sijui kama ile ulisema banaita nini ile instrument kinobi.
Dawudi bwe yali
Alo, à chaque fois Daudi alikuwa anakamata ile kinobi akaipiga.
akwata gundi enanga ye ng'agikuba,
Biblia inasema huyu Saulo kuna mara alikuwa pumuzi ilikuwa nataka na katike, kwa nataka kumwenda.
omukka gwali gwagala muvaamu.
Lakini kama Daudi akikamata ile kinobi akiipiga, Biblia inasema Saulo alikuwa amejisikia amepumua kwa urahisi.
Naye Dawudi bwe yali agikwata, naye Sawulo ne yeewulira nti nno
Na hiyo esprit ambayo ilikuwa inakuya ndani ya Saulo ilikuwa inafanya nini?
egyo emizimu egyali gimujjira gyali gimuviira ne gigenda.
Inatoka inakimbia. Haleluya.
Amen.
Alo, kama vile niliongea, mimi nasema faida ya pili ni kwamba wakati tumeingia ndani ya sifa na maabudu, pepo mbaya zinatukimbiaka.
Nti no mugaso ogwokubiri, lwe tuyingira mu kusinza n'okutenda, Emizimu gitudduka.
Haleluya. Kama vile hii ambayo msomi mtumishi anatusomea.
Amen. Nga wano we tusomye, bwe yali akuba music,
A chaque fois Daudi alikuwa anapiga ile akisifu Mungu kupitia ile instrument. Esprit mbaya ambayo ilikuwa anatawanisha huyu Saulo, esprit ilikuwa anakimbia inamwacha.
omwoyo omubi ogwali gumutulidde gwali gudduka ne gumuleka.
Sasa wacha nikwambie, unajua kwa nini?
Kankubulire lwaki.
Sababu Biblia iko nasema nini?
Bayibuli egamba
Biblia inasema kwa ndani ya Proverbe ile 22 na 4 yake. Biblia inasema Daudi iko anasema donc hii Biblia inasema hapa, hii andiko inasema ya kwamba Mungu ameketi kwenye nini?
22:4, wano eyogera ntino Katonda ye atuula mu ntendo.
Kwenye sifa. Si vile? Ni kusema wakati tunaingiaka ndani ya adoration, wakati tunaingiaka ndani ya louange, Mungu mzima anashukaka pale puf.
Kitegeeza bwe tuyingira mu kusinza, bwe tuyingira mu kutenda, Katonda mulamba akaawo.
Sasa imaginez-vous Mungu ameshuka saa vile tuko hapo.
Kati singa Katonda akka wano nga bwe tuli, ffe nga tetumanyi nga tuli mu kusinza n'okusinza, n'ajja mu masekkati gaffe.
Si atuyue tu kwetu ndani ya louange na adoration tu, na Mungu amejichukiza hapa kati yetu paf. Ndio takia kuta tule tuma esprit tote tulikuwa ndani yetu.
Kitegeeza emizimu gyonna egibadde gitutuulidde oba giriwa
Kama ni esprit ya bitu gani ilifata huyu, kama ni bitu gani, ile ma esprit zote haiziwezi kuresiste ku presence ya nani?
tegisobola okuresistinga okubeerawo kwa Mukama, gyonna gidduka.
Ya Mungu. Zile ma esprit zote zinafanyaka nini? Zinatuenda. Sasa yenye nakolaka mshangazo, wakati tuko na sifu par exemple, unakuta mwingine iko na zubaa tu.
Kati kyewuunyisa bwe tuba tusinza abalala nga bali awo mu byabwe, nga weebuuza ono ali mu kulobola oba oluyimba yo lw'atamanyi, kiyinzika oluyimba nga tolumanyi, naye yingira mu mbeera ey'okusinza.
Sasa mimi najikutaka huyu iko na zubaa, ni kusema nyimbo njoo hajui. Okay, inaweza fikia nyimbo haujui, lakini kuingia ndani ya hali ya sifa na maabudu iko sema. Unaweza jikonsantre na wewe unaingia pamoja ndani ya sifa, hata kwa kucheza tu, hata kwa kupigia tu Yesu bikelekele, tayari umeingia ndani ya sifa na maabudu.
Oyinza okuconcentratinga oba okukuba engalo, awo ojja kuba omaze oyingira, naye bw'oloba
Lakini wakati unakala kuko na zubaa, kile kiesprit yako kilukia nako kinakubakiana.
kati emizimu gy'ojja nayo oddayo nagyo.
Na bale benye balijiingiza ndani ya sifa na maabudu, presence ya Roho Mtakatifu, presence ya Mungu inakalaka iko na bondolea maesprit zote mbaya.
Naye abo abamaze okuyingira, okubeerawo kwa Katonda kubeera nga kubajjira.
Ndio unaona mtu alikuwa na iko nasikia par exemple maumivu iko fasi fulani.
Ky'oba olaba omuntu ajja ng'alina obulumi, naye oluvannyuma lw'okusinza n'okutenda addayo nga amaze okuwulira obulungi.
Mais unakuta après louange ya adoration, mtu anajikuta sema ndugu yangu, mbona mimi sisikie tena kile nilikuwa nasikia? Sio kama ushakafanya ile kitu hapo. Ushaka mama mimi na kiobserve kile mara mingi.
Nze nkiraba
Ulikuwa hapo unasikia par exemple fasi mwevi kuko kuna kuluma sana.
somewhere ku mubiri gwo nga kuluma,
Mais kisha maabudu sifa
naye oluvannyuma lw'okusinza n'okutenda n'owulira ekyo ky'obadde owulira nga kikuvuddeko, obanga bw'obadde osinza Katonda ye kennyini aka.
unasentir que no nilikuwa nasikia mimi sikisikie tena. Sababu wakati ulikuwa unaabudu Mungu, Mungu mzima aliweza na kushuka pale. Na saa alishuka, esprit ilikuwa ndani yako.
Kati omuzimu ogubaddemu tegusobola okuresistinga, kubanga Katonda ye alina obuyinza.
Haiwezi kuresiste sababu Mungu iko pale. Iko na uweza juu ya nguvu yote. Iko na uweza juu ya tule tuma esprit tule twa kidogo kidogo, hatuwezi kuresiste.
Buli muzimu bwonna
Yao peke na jiendeaka tu.
bweddukira bwennyini.
Haleluya.
Haleluya.
Utakuwa naonja ningia nawe kwa adoration, eh? So ulikuwa na esprit kabla sikuwa nakufuata kama ni ya kijamii, kama ni ya mauti. Wakati bana tunaingia saa adoration, ingia ndani. Esprit ya mauti inajikimbizaka inajirudia.
Bwe tusinza nawe yingira buzibu, egyo emizimu gijja kudduka.
Haleluya. Sasa balikuwa banakungua sema wacha saa tanja rudia kutoka kule kanisa ya abo ile. Tutamungua pale kwa LOC par exemple.
Oluusi emizimu gigamba tino tujja mulinda mu kkubo, naye bw'oyingira mu kusinza ogwo muzimu ogukulindirira wali.
Lakini wakati uliingia ndani ya adoration, ile esprit yenyewe ilikungua pale kumlango. Wakati uliingia ndani ya adoration, Mungu akashuka mwenyewe.
Bw'oyingira mu kusinza Katonda aziggyawo, n'oweewunya ne pulaani mbi gye babadde bakupangira zonna nga zidduka, kubanga Katonda yasse.
Esprit yote ile ikakimbia. Na unashangaa ulifika kwako na mipango mibaya alikuwa anakupangia zinaanguka sababu Mungu alishuka. Kama vile Mungu alikuwa anashuka wakati Daudi alikuwa anapika ile kinodo, esprit ambayo ilikuwa anataka kuchukua Sauli ilikuwa inakimbia.
Nga Dawudi bwe yali akola, Katonda n'aka omuzimu gwali gwagala mutwala ne gudduka.
Ndugu mpendwa, hapana kuwa na zubaa saa ya adoration na louange.
Toloba banange mu kusinza, akaseera kalungi.
Ni kipindi kizuri sana. Unaweza omba hapa na maombi mrefu, maformulo na changer.
Oyinza okusaaba wano
Nasema Mungu akusikia maombi yako.
oluusi nga tawulidde, naye bw'oyingira mu kusinza nga mazima, nga wena mumalirivu, osanga byonna ebibadde ebiziyiza nga bigwa.
Lakini wakati uliingia ndani ya adoration tu, ndani ya sincérité, ndani ya determination mu louange yako, unakuta vyote vilikuwa obstacle vinakatika. Haleluya. Mungu ni wa bien, ndugu mpendwa.
Katonda mulungi, buli kyakola kyo kirungi mu Takusaba ssente, musinze, muyimuse, ekyo kimala.
Kila kile anafanyaka ni kizuri kwetu tu. Hakulomba umpatie pesa ile saa. Umusifu tu. Umulu wetu inatosha. Na unakuta vitu vingine biko na binajifungula vyewe wenyewe.
Nga bw'osanga buli kintu nga kyesumulula.
Haleluya.
Amen.
Siri ama faida ya tatu ni kwamba sifa na maabudu inafungua mabariere.
Ekyokusatu kiri nti kusinza n'okutenda kiggyawo road block.
Sifa na maabudu inafungua malie za kijamii.
Kusinza n'okutenda kuggyawo ebisiba by'ekika.
Una imani kwamba maabudu inafungua lie za kijamii?
Simanyi oba olina okukkiriza okwo.
Papo tusomee Biblia.
Katusome wano.
Utusomee Actes des Apôtres 16, 25 na 26 yake.
Lakini katikati ya usiku, Paulo na Sila walikuwa wakiomba kwa Mungu na kumwimbia sifa, na wafungwa wengine walisikiliza.
Katikati ya usiku Paulo na Silas na kumwimbia sifa. Yes.
Ghafla inji ikatetemeka sana, hata misingi ya kifungo ilitikisika, na mara moja milango ya kifungo ilifunguka na minyororo ya watu wote
Ghafla. Ndiyo. Ndiyo. Ikafanya nini? Jésus.
ililegezwa.
Haleluya. Usomi ambao mtumishi ametufanyia iko natuongelea habari ya Paulo na Silasi.
Gano mawulire ga Paulo ne Sila.
Wakati Paulo na Silasi wamefungwa gerezani,
Bano bwe bali basibiddwa mu kkomera,
bakafikiria tufanye nini?
ne balowooza tukole tutya no tubadde tukubiddwa, ne batandika okusaba.
Bakaanja kuomba. Na Biblia inasema habakuishia kuomba tu.
Bayibuli egamba tebakomawo kusaba kwokka.
Acha nikwambie, ile ndio tunakuwaka mconfusion ndani yake.
Awo we tubeera mu confusion.
Kuko difference entre kulouer na kuprier.
Waliwo enjawulo ey'okusinza n'okusaba, bibiri bya njawulo.
Iko vitu mbili iko tofauti. Unaweza omba. Sababu kuomba ni nini?
Osobola okusaba. Kusaba ki?
Uko unajiadresse kwa Mungu.
Oba oyogera ne Katonda, Taata, njagala ompe omukisa, njagala onjigulirewo emiryango.
Baba, mimi naomba unibariki. Baba, naomba unifungulie milango. Ile ni kuomba.
Okwo kusaba.
Lakini kusifu sasa, uko unaonesha ule Mungu ukubwa wake.
Naye okusinza kati olaga obukulu bwe, bya njawulo.
Iko vitu tofauti. Sasa Paulo na Silasi bakachanga vitu biwili ile.
Kati Polo ne Sila babigattira awamu, bali basaba, bali basinza.
Biblia inasema balikuwa wanaomba, balikuwa wanasifu Mungu. Biblia inasema prison ama nchi mzima ikapita mtremblement.
Nti no kibuga ne kiyitamu omusisi, emiryango gyonna ne gyegula.
Milango yote ya prison ikafanya nini? Ikafunguka. Biblia inaendelea kuajouter ya kwamba na ba prisonnier bote balikuwa ndani.
Bayibuli eyongerako nti n'abasibiddwa bonna
Makraka ambao balikuwa nayo ikafanya nini?
enjegere zonna ne zigwa, empingu lwa kusinza kwa Sawulo ne Paul
Haleluya. Sababu tu ya louange ya huyu Paulo na Silas ikafungula vifungo ama makraka ambayo ilikuwa nafunga ba prisonnier.
ne bibaggyako byonna ebisiba empingu zonna.
So, unakumbuka na habari ya Jericho?
Jjukira ne Jeriko.
Haleluya. Unakumbuka habari ya Jericho? Papo tusomee pia kwanza. Tusomee Josué.
Jeriko, Yoshua 6,
Josué 6:1-5 yake. Tusomee habari ya Jericho.
Joshua 6,
Naweza ile habari tumejua kisie bote.
yes.
Bana ba Israeli ile mur de Jericho ilikuwa imewafungia barabara. Ututafutia hayo lakini.
Ekisi
Bana batoto wa Israeli balikuwa habana na njia kwenye watapitia tena.
bali nga tebalina aw'okuyitira, kubanga ekisenge kyali kimaze obasiba.
Sababu ile ukuta ya Jericho ikabafungia njia. Biblia inasema nini?
Bayibuli egamba Katonda n'abagamba mujja kwetooloola mulundi ogusooka bwe musinza.
Mungu akawaambia mtakuwa mnazunguluka mara moja. Na sasa mko nazunguluka mko na sifu. Haleluya.
Amen.
Sasa ilifikia ile 7e jour.
Kati gwatuuka lunaku lwa musanvu nga bakikola nga bulijjo.
Wakati balikuwa nafanya ile exercice tu comme d'habitude. Mimi nilisoma hapa nilitafuta. Abakuwa mimi sikukuta kwa basa walikuwa wanaomba. Balikuwa biko naimba tu, biko nazunguluka ukuta ya Jericho na biko naimba.
Waneeno tebali basaba, bali bayimba nga beetoloola nga basinza.
Biko na sifu. Biblia inasema kwamba 7e jour mur de Jericho ikafanya nini?
Munaku lwa musanvu ekisenge kinene ne kigwa nga ki.
Si mie na wewe tuko na mavifungo hapa, lakini
Nze naawe tulina ebitutawaanya.
unawaza sasa unaomba baba naomba ndio inaweza kuwa inaleta solution.
Simanyi oba osaba taata taata, naye ekyokuddamu ekyamangu
Lakini solution rapide iko hapa. Tunataka tunapita manjia za mrefu na tuko na njia za mfupi hapa.
tuyita mu makubo amawanvu naye nga tulinawo zi shortcut.
Biblia inasema Paulo na Silas wakati balisifu subitement,
Pawulo ne Sila lwe bamusinza mbagirawo,
haikupita muda.
tekyayitawo kaseera, mbagirawo ebisiba ne bigwa.
Donc subitement bifungo ikafanya nini? Na Biblia iko inashuhudia ndani ya hii neno ambayo Josué ambayo tulikuwa tumesema hapa.
Bayibuli ejulira wano eno mu Joshua lwa musanvu lunaku lwe bali nga beetooloola mu kusinza, ekisenge ne kigwa Mwagala naffe twaweereddwa obuyinza, yingira mu kusinza n'okutenda.
Ile 7e jour wakati balikuwa biko nazunguluka ndani ya kusifu Mungu, mur de Jericho ikafanya nini? Ikaanguka. Ndugu mpendwa, tunapewa ile na sie mamlaka. Ingia ndani ya louange ya adoration. Kama ni kifungo ya namna gani, c'est possible.
Oba ekisiba kya ngeri ki kisoboka.
Parce kama mur de Jericho ilianguka sababu ya maombi ya bana wa Israeli, ya donc kusifu.
Kati oba ekisenge kya Jeriko kyaggwa lwa kuyimba kwokka, okuyimba.
Combien de fois kifungo yako inaweza kosa kuanguka?
Mirundi emeka ebisiba byo
Kama ba prisonnier mzima balikuwa ndani ya prison pamoja na Paulo na Saulo, bawa bakumsifu Mungu ile siku.
oba abali mu kkomera ate bali bo tebasinzanga Katonda, naye bawulira buwulizi.
Biblia inasema bakumsifu Mungu, lakini balisikiaka tu. Balikuwa biko nasikia vile Paulo na Silas biko nasifu Mungu. Biblia inasema kwamba vifungo yao ikafanya nini?
Bayibuli egamba ebisiba byabwe ne bikutuka.
Sasa wakati na wewe unaingia ndani ya kusifu Mungu, c'est possible.
Kati naawe bw'oyingira buziba kisoboka.
Unajua kama hii maneno ya Mungu inaandikiwa kama hii Biblia, ilikuwa sababu ya kutusaidia sie benye hatukuishi mwa hii epoque.
Kati omanyi ebigambo singa kiwandiikibwa kyali nti no kituyambe ffe abataliwo.
Njoo ilikuwa kiini ambao Mungu alitiaka bale batumishi yake bakiandike.
Kye kyali ekigendererwa Mukama okuleetera bakiwandiike.
Sababu imagine miaka imekuwa mingi sana depuis vitu vilipitaka hii.
Emyaka nga mingi.
Sasa kama abingi andikiwaka hivi, mie na wao hatungi kijuaka, si vile?
Kati singa tebaawandika tetwandibitegeera.
Na ndio maana kama kiini ya kuandikiwa hii neno itusaidie na sie kututia hiyo conviction ya kwamba kama Paulo na Silas juu ya kusifu tu makraka za ba prisonniers zinaweza na kufunguka, ni kusema na mie leo kama nikisifu huyu Mungu, kama ni lien de célibat, kama ni lien ya kifamilia, c'est possible itafanya nini?
Kati oba ekigendererwa kiri kutuyamba nti n'oba Polo ne Sira lwe basinza enkumpi ne zigwa, kitegeeza nange leero singa nsinza oyo Katonda, oba obutafumbirwa oba omugwa gw'ekika, kisoboka okuggwa.
Itaanguka. Ndio maana ya kuandika hii neno.
Gogwo gwe mugaso okuwandiika ekigambo kino.
Haleluya. Niko nakutia tu, niko nakuambukizia ile souci ama ile hamu
Nkuteekamu kati amaanyi ago, ennyonta eyo,
ya wewe kuwa mtu wa kuwa na sifu Mungu.
naawe obeere omuntu aluubirirwa nnyo okusinza.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Kembona yaawe.
Faida ya nne
Omugaso gwokuna
ni kwamba sifa na maabudu
kiri kusinza n'okutenda
inaleta ulinzi.
guleeta obukuumi.
Haleluya.
Amen.
Sifa na maabudu inaleta ulinzi kwa wenye kumwabudu Mungu.
Kusinza n'okutenda kuleeta obukuumi kw'abo abamutenda.
Kama unakuwaka mtu wa kuabudu Mungu, jua kwamba weye uko sous protection ya nani?
Bw'oba obeera asinza, jjukira nti no gw'olina obukuumi obwa Katonda.
Ya ule mwenye unaabudiaka. Mtumishi, tusomee 1 Chronique 18:6.
6. Halafu Daudi aliweka ng'ombe katika Suria ya Damasiki.
Ndio.
Wasuria wote wakakuwa watumishi wa Daudi, wakaleta zawadi.
Wakakuwa watumishi wa Daudi.
Na Bwana alishindisha Daudi pahali popote alipokwenda. Amina.
Bon, ku version ya français inasema l'Éternel protégeait David partout où il allait. Sio kushindisha njo ni kuprotéger. Kushindisha ni kuwezesha, sijue. Lakini mu version ya Louis Segond inasema kwamba l'Éternel protégeait David partout où il allait.
Mweyo version y'Olufaransa yo egamba nti no Mukama yali amukuuma buli wamu.
Ni kusema kwamba huyu Daudi ambaye alikuwa sujet de louange d'adoration, Biblia inashuhudia ndani ya hii 1 Chronique 18:6, mahali pote kwenye Daudi alikuwa maenda, Mungu alikuwa anamulinda ndani ya vita ambayo alikuwa anapigana naye, Bwana alikuwa anamulinda.
Luvannyuma lw'okubeera gatenda. Bayibuli egamba nti no buli wamu bwe yali ayita Katonda yali amukuuma. Mu ntalo ze yali alwana Katonda yali amukuuma.
Unajua kwa nini Mungu anapasha linda Daudi?
Omanyi lwaki?
Daudi iko cuisinier, iko pishi wa Mungu.
Kubanga ye mufumbi, mufumbi afumbira Katonda.
Sasa kila kwenye ataenda inabidi Mungu amlinde.
Ye buli gy'agenda Katonda alina omukuuma, kubanga bw'amaliriza alina ogenda ateekewo ebirungo.
Sababu gani? Sababu saa atamaliza kama ni vita alikuwa ndani yake, ale anaabudu Yesu, anampigia Yesu chakula. Ndio maana na mie na wewe kama tukikuwa ba adorateur, kama tukikuwa batu ya kulouer Jésus pote, ikuwe mkazi, ikuwe kunyumba, Mungu atakuwa anatulinda, sababu anajua saa utamaliza kazi yako unamsifu Bwana, unampatia chakula yake.
Ky'oba olaba nange naawe singa tubeera abasinza abatenda buli wamu, kebere mu mulimu oba waka, Katonda yatukuuma kubanga amanyi bw'omaliriza omulimu awo ojja musinza, ojja muwa emmere ye.
Haleluya. Ni sharti akulinde tu.
Kyateeka akukuume.
Juu kama akukulinda
Singa takukuumye tojja muwa emmere ye, naye bw'akukuuma ajja tuuka akaseera nti no aa nkwebaza
ni kusema hautamkulisha. Mesa yenyewe alikulinda, inafika ule muda anasema ni muda wa Bwana. Baba nakushukuru. Kembo na yawe unamsifu.
aliyaya.
Haleluya. Ile inakuwa devoir yake naye kukuprotéger.
Eyo ebeera kati etteeka lye okukuuma.
Alors, nafikiria kwamba hizi faida ine
Njijukira kaoba ndowooza mu guno migaso nnya tujja kuyimirira awo.
tutasimamia kwa hizi faida ine, lakini pointi ya mwisho tunamalizia ndani yake
Naye ekisemba
ni kwamba namna gani mimi na wewe tutamsifu huyo Bwana wa majeshi.
kiri nti engeri ki gye tulina omusinzaamu?
Sababu sahi mimi najua kwamba nimesha révolter batu.
Saawa zino nkimanyi nti no mmaze okuteekamu ennyonta eyo.
Sema à chaque fois nikisikia nyimbo iko naimbiwa, wacha na mimi niingie ndani yake.
Singa mpulira ennyimba nange kanyingire.
Lakini sasa ulizo ni kwamba namna gani tutamwabudu na namna gani tutamsifu huyu Mungu wa mbinguni.
Naye kati ekibuuzo kiri ngeri ki gye tunamusinzaamu n'engeri ki gye tunamuyimusaamu?
Haleluya.
Amen.
Papa, utusomee Biblia.
Katusome
Utusomee Jean 4 23 mpaka 24 yake.
Yokaana 4:23. Yokaana 4
Ndiyo. 23 mpaka 24 yake.
23 and 20.
Juu saa hii sie bote tuko recruté déjà parmi les adorateurs de Jésus. Lakini tutamwadore namna gani?
23 24.
Ndiyo papa.
Lakini saa inakuja, imekuwa hata sasa, wakati waabudu wa kweli watakapoabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu Baba anatafuta watu kama hawa wamwabudu.
Lakini saa imekuja. Imekuwa imeshafika tayari. Jésus.
Mungu ni roho, na wenye kumwabudu sherti wamwabudu katika roho na kweli.
Sherti
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kembo na yawe.
Tumesema sasa hivi tayari
Tugambye nti right ffenna kati
sisi wote sahihi tunakuwa ba adorateur de Jésus Christ.
Tuli basinza Katonda.
Lakini tuko tunamalizia kusema kwamba namna gani tutamsifu ama tutamtukuza huyu Yesu.
Naye tukomekereza nga tugamba ngeri ki tunamusinza Ono Mukama waffe ono.
Yesu ni mtakatifu mara tatu.
Yesu mutuukirivu mirundi esatu.
Na iko kiroho, iko esprit.
Ye mwoyo.
Sasa hatutamwabudu kimwili,
Kati tetugenda musinza mu mubiri,
tutamwabudu Yesu kiroho.
Tujja musinza mu mwoyo.
Alors, ndatolene mfano.
Kankuwe ekyokulabirako.
Bo, moderateur ama mwenye anaongoza nyimbo ile sana anaweza sema, okay, tuingie kindani sasa mbele Benjamin nakumbuka alikuwa anafanya kasi tuingie kindani.
Jjukira omukulembeze wa service ayinza okugamba tuyingire.
Alo. Unakuta bengine biko na adore.
Abalala bo nga basinza.
Wewe mafikara yako iko kunyumba.
Gwe ebirowoozo bye biri eri ku nyumba.
Weye ndani ya roho yako uko na hasira yenye iko na kufulumia muroho yako.
Mu mutima gwo Olina obusungu
Na unaingia na wewe ndani ya adoration hiyo.
Naawe n'oyingira mu kusinza.
Haleluya. Ama bengine biko na adore vraiment banaingia, unakuta kabisa mtu ameshuka.
Oba abalala bamaze okuyingira.
Wewe uko macho hivi.
Naye gwe oli awo okanula amaaso.
Uko naangalia, Mbona ule anaanguka chini?
Ono ye ng'agudde. Ono ye nga kiki?
Dans ce cas-là utakuwa hauko kiroho tena.
Yeevulunga wansi. Awo ojja kuba nga toli mu mwoyo.
Haleluya. Anasema kwamba tutamwabudu kiroho na kwa ukweli.
Agamba tuli musinza mu mwoyo n'amazima.
Ni kusema nini?
Tegeeza ki?
Uko mtu mwenye wakati umesikia kwamba
Bw'omala okuwulira nti
nyimbo iko naimbiwa
ennyimbo zitokota ez'okusinza oba okutenda,
ya maabudu ama ya sifa, nisingelisubiria baniforce,
sandi kirowoolezaako nti no
utakuwa huko kiroho tena.
Ojja kuba toli.
Tuanze kubembeleza banduku, simsimame tumsifu Bwana.
Tukwegayirire nti no yimirira.
Utakuwa huko kiroho tena, sababu wenye huko kiroho unasikia tu.
Kubanga ali mu
Ndio maana Thompson anaimba anasema nakokaka kofanda kimya te soki batangi kombo na Yesu.
Oli agamba nti sisobola okutuula siraba.
Anasema ye hawezi nyamaza kama akisikia tu bametea jina ya Yesu, roho yake mara moya inasikiaka hamu.
Sijja kusirika bwe boogera mu mutima gwe Awulira nti no mutima gutokota.
Sasa mimi na wewe tukisha kwa bakwa na tuforce Sa hiki kitu hii mimi nawaambia kweli naamini.
Kitokota, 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 kitokota. Kati ekintu kinene.
Kanisa ambayo nilikuwa nasalia Kongo.
Eri gye nali nsabira.
Donc kanisa mzima s'il vous plaît.
Kanisa yonna.
Inakuwa kama tu ile tu balikuwa naita ile kama niliongelea siku CDA. Nikusema ile CDA bakisimama hapa tu unakutaka automatiquement kanisa mzima imeshasimama. Hakuna tena kuambiana asema oh, tusimame. Kanisa mzima ilikuwa imejua kwamba CDA imepanda kwa madhabahu.
Church yo
Ni muda wa kusifu na kuabudu Mungu. Kanisa mzima s'il vous plaît, kuanzia pasteur Papa, kule nilikuwa naona gisi watu banaabudiaka, banasifuaka Mungu hii.
okutandikira ku musumba. Nali ndaba abantu nga
Na nitakwambia ushuhuda kidogo. Eh bwana, kanisa ile kuikote hii baraka. Mwile kanisa nilikuwa nasalia Kongo. Sasa vile tuko na état de besoin hapa ya document ya kutafuta makuta ya barua hapa, ya document ya parcelle. Mimi nakwambia inakuwaka tu hivyo. État inapitaka tu hapa sasa papa Paul alisimama dimanche passé. Ndio vile tuko tunahitajika 7 millions. Ewa mikono zinaanza. Ilikuwa inahitajika 7 millions, unakuta contribution sur place inaenda ku 10 millions. Hii mimi na Mungu iko nanisikia, madama anajua anayo tulikuwa tunasali naye kule. Contribution sur place inaenda ku 10 millions. Mimi nakwambia hii louange, kama unaona mara mingi mimi niko sana mlouange, nilizoea kule kwa kanisa kwa tulikuwa tunaombea. Hii louange hii Donc kila mtu anaiwaka nyimbo yenyewe inaimbiwaka mkanisa.
Olina okutegeera oluyimba buli omu.
Na kila mtu ni dancer. Donc ikafika tu wakati ya CDA kanisa mzima.
Ate buli omu alina okuzina. Kanisa yonna erina okukutuka ng'ezinira Katonda.
Lakini hapo nakutaka tuko na bembelezana.
Wano bakwegayirira.
Unakuta sama Papa Daudi alisimama wa watu. Nakumbuka wakati mama alikuwa kuna nguvu yake vraiment.
Osangawo
Mama alikuwa anaelewa ile kitu.
okuggyako maama bwe yali alina amaanyi, ye yali ayimirira.
Mama alikuwa anaona kama kwaya ikipita tu mama alikuwa anasimama, lakini mwili imechoka naye.
Yali ategeera nti no tulina okusinza, naye kati amaanyi akyafuba nnyo katono katono.
Lakini angala anajitahidi, ningali namuona na ile kitu. Sababu wakati unikala chini na batu biko na sifu.
Bw'otuula wansi abantu nga basinza.
Donc bo inawezekana ulikuwa na maumivu, lakini utabakia na maumivu yako chini.
Kati oba olina obulumi, emizimu z'obulumi zinava.
Kwa nini usisimame? Sababu una imani kwamba wakati mimi nitasimama, hii kifungo ambayo niko nayo itaanguka.
Bw'otegeera nti no bw'oliyimirira ekisibo ekyo kijja oyimirira n'omuzina, buli kintu nga kitambula.
Unasimama, unachezea Bwana, unaabudu Bwana. Na unakuta kila kitu kinatembea mzuri. Sababu wakati ya adoration na louange iko muda mzuri sana.
Kubanga okusinza kaseera kalungi ennyo.
Sababu tuko tunamkulisha Yesu.
Awo tubeera nga tuliisa,
Lakini sio muda ya kuzuba ile saa.
naye si kaseera kuzuba.
Batu biko na adore, mwingine kunafanya lugambo huku, mwingine iko musimu, mwingine iko mubyake.
Omulala ku lugambo, omulala ku ssimu,
Ile kitu ni kitu ni kibaya sana.
ekyo nga kibi.
Mungu iko mtakatifu na anastahili sifa zake.
Katonda mutuukirivu ate asaana ekitiibwa ettendo eyo waggulu.
Kule mbinguni Biblia iko inatuambia kama bale ba 24 vieillards, ba 4 êtres vivants, abahubirie kule hakuna mahubiri,
Tino abazeeyi abakadde 24 eri teri kubulira,
ni sifa kila siku.
kwe kugwa buli kaseera.
Sasa kwa sie wenye tuko hapa kwa dunia tusingelimuima hayo, sababu amesema ndani ya Esaïe 43:21, wale watu ambao niliumba mwenyewe, nilijiumbia mwenyewe kwa sababu ya kunitukuza, tusingemunyima sifa zake, ni yake.
Naye kati ffe abali ku nsi tuleme omumma, kubanga agamba mu Isaaya nti no abantu be natonda lwa kunsinza, tuleme okumumma otendo.
Haleluya.
Amen.